Sijutie moyo wako juu mimi ndo chaguo,
Hamjambo washikaji wangu sehemu zote mlipo, niite Ahmad Khalif kijana mashaba. Hadithi zangu ukizipenda ziite heka heka za Khalifa na zikibamba mtimani, unaziita hadithi za kaka Khalifa. Siasa tushaipotezea, ndivyo hivyo basi, tunaingia kwenye burudani moja kwa moja. Aisee, kuna kaka ambaye anataka kuzungumza kumhusu, anaitwa K2GA.
kwamba nakuchiti sikupendi.
K2GA ni msanii kutoka Kings Music, au ni washikaji wake King Kiba. Aisee, kama vile kuna vitu ambavyo K2GA aliweza kuandika pale kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba nina mengi ya kusema ndugu zangu, nina mengi ya kusema. So hatujui kwamba ni yaweza kuwa ni mziki wake ndio hauendi ama ni kitu kipi akifanyiki kwenye maisha ya K2GA, hatuelewi. Yeah? Maana tunajua tu kuna wasanii wengi walikuwa pale kwenye Kings Music wakaweza kutoka pale, na tangu watoke labda kwa muda wameweza kukimya, akina Chidi, akina Kelly siku hizi hatuwapati. Actually I can't even tell the last song ambayo nilisikiza kutoka kwake kaka Chidi au Kelly ama hata K2GA, ila ameweza kuposti pale kwenye Instagram page yake kwamba ana mengi ya kusema, eh? Yani kama vile anatu address anasema nina mengi ya kusema ndugu zangu. Hivi tuweza kujiuliza ni kipi kimeweza kumkuta kaketu, msanii mwenye tajriba, msanii mwenye sauti kama ya Ningaise, ni kipi kimeweza kumkuta? Hebu subiri ili tuweze kujua, na kama pia wewe labda ukafahamu ama unahisi kuna kitu ambacho kimeweza kumkuta ndugu yetu, unaweza andika pale comment section. I say kaka Mashava Mashava, nishakuingiza hapa kwenye pambajeo za burudani.
Hani kwako michizi poyoyo.
Right, tunaingia mpaka pale Wasafi Media Classics, yani WCB. Tunamtafuta kijana huyu anatesa sana, jiita DVoice. I say. Kuna kipindi kulikuwa kuna maadui wengi sana ambao walikuwa wanasema kwamba wajua huyu kijana hakufaa kusainiwa pale WCB, lakini vipi I say? Dangote naye Simba la Simba Dangote, Diamond Platnumz wenyewe na timu nzima ya WCB wakaweza kusema hapana, huyu kijana amekaa poa tu, amekaa fresh tu, lazima tumpe nafasi humu ndani ya ise. Na niseme tu DVoice kwa ngoma ambayo aliweza kuachia na Zuchu imeweza kufanya vizuri sana, labda imeweza kupitiliza matarajio yao, ila kuna kazi ya ziada ambayo DVoice anahisi anafaa kufanya, haswa alipozuri South Africa. Alihisi kwamba bado hawamtambui, bado hawajamfahamu ni nani, na ndio maana kwenye kurasa wake DVoice akaweza kusema South Africa hakuna anayenijua, nilizurura sana lakini sikukutana na shabiki wangu hata mmoja, watu wananishangaa tu kwa urefu. Kijana DVoice mshania hapa hivi niseme East Africa, Afrika Mashariki tunamshabikia sana, tunamtambua kutoka pale 255 yani Tanzania, akija hapa kwenye nchi ya Kenya 254, ingilia pale kwenye Uganda pia 256, yani tunamtambua yani kijana yetu hapa ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini tukiweza paanga tunaweza kuingia kwenye Afrika Kusini, tunaingia pale kwenye magharibi ya Afrika, yani West African countries, Niger, Ghana kule, yani kidogo anapoteza ramani. Tunaingia kwenye jirani zetu hapa 254 kule nchini Kenya. Kuna mdada ambaye kwa sasa anatarajia kuzindua albamu yake ambayo inajiita Queen of the East. Ushasikia? Mdada mwenyewe ni Nadia Mukami. Wajua Nadia aliweza kutoa ngoma fulani ambayo iliweza kufanya vizuri sana. Nadia Mukami alimshirikisha Prince Indah pamoja na Okello Max. Okello Max ni msanii ambaye anajulikana sana kwa kucheza miondoko ya rumba. Kisha Prince Indah ni msanii ambaye sana kucheza miondoko ya Ohangla, the traditional, ni muziki wa kitamaduni wa Ohangla. Kisha Nadia Mukami mtoto ambaye anapiga miziki ya kizazi kipya, ndio basi aliweza kuwashirikisha hawa hivi kwa ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Mali Safi. Ila pia kwa watatu wao ishaeleweka kwamba kuna mziki ambao wanatarajia kuweza kutoa pamoja hivi karibuni. So stand by, tutakuwa tunakujuza ni ngoma gani ikiachiliwa moja kwa moja. Tunajua hapa DURB Radio mpango mzima, ndipo basi tutakuwa tunakupa burudani, yani full mzuka, au sio? Kijana mashamba shab nite Ahmad Khalifa, hadithi zangu ukizipenda unaziita heka heka za Khalifa, au sio? Mad respect kwa kina Nadia Mukami, Prince Indah pamoja na Okello.
Tunaota mabawa, tunapaa na tunaelekea tukutua tu pale kwenye nchi za West Africa, yani nchi za magharibi ya Afrika. Tunamzungumzia msanii wa Nigeria anaitwa Tiwa Savage, msanii mkongwe sana na tajriba aise. Huyu mdada hauwezi ukampindua. Yani wanasema chuma ya kitabu, chuma ya reli. Hapa imesha kanyaga kabisa. Anasemaje? Unajua tena kwenye masuala ya huba si huba, mahaba. Unajua wanasema hata simba awe mkali namna gani, bado lazima atatibu ujauzito. So Tiwa Savage anasema kwamba my ideal partner is a man aged 50 or older who is prepared to lavish money on me. 44-year-old Tiwa Savage anaweza kusema kwa sasa ameweza kutimia miaka 44. Haya, anasema kwamba anahitajia mwanaume mwenye umri wa miaka 50 kupanda juu. Hivyo basi sisi ambao ndo tuna nyota nyota tunajaribu kuoteotea hapo moto kwenye third floor, sijui tutafanyaje kwenye ngazi ya tatu tu. Tayari Tiwa Savage kwenye ngazi ya 4, ila anasema anataka watu walio kwenye ngazi ya 5, 50. Hivyo basi bwana, wewe na hela zako na mapenzi yako yote, ukiwa unampenda Tiwa Savage, pole kwako. Kama mimi nilikuwa nahitaji huyo mdada walai tu. Manake mimi naona kuna vile amekaa fit, amekaa fresh, yani amelainika, au sio? Kiulaini. Kijana mashavu mashavu, tutania kwamba naweza kuchanganyikiwa, au sio? Mtoto kaweza tu, si ndio mambo yangu au vipi? Burdan tu ita DURB Radio mpango mzima, I say. Mad respect kwake Tiwa Savage, au sio?
Nakupenda na kujali, amini baby.
Shwari washikaji wangu, pia kuna listi ya wasanii ambayo inasemekana ukiweza kupiga nao kolabo yani wanaweza wakakuchafua sana. Lazima ukae vizuri yani. Lazima ukae vizuri kimistari kilili, yani ukuwe kama lyrical sniper yani. Uwe ni mtu ambaye unajielewa kwanza kiakili, kinafsi, katika uandikaji. Yeah. Kuna wasanii 10 bora ambao ukiwashirikisha kwenye kolabo yako, I say, chunga kuweza kufunikwa. Nambari ya kwanza ni Diamond Platnumz kutoka pale WCB, alafu kuna Alikiba pale Kings Music, Harmonize tujui lebo yake, Mario Rayvanny, alafu Jux, Young Lunya, huyu kijana wa kuchana I say, kuweka madini, Mbosso, kijana kutoka pale WCB, Jay Melody, kisha Darassa. Wanasema ukiwaweka kwenye kolabo lazima uhakikishe kwamba unajisitiri vizuri, kwa sababu ukifanya masiara masiara hivi ngoma inaweza kuwa yako, lakini wanaweza wakaifanya kama ndio yako waliokuwa wanaweza kuiotea tangu utotoni, au sio? Fresh ndio ninakamatia upande wa mwisho huku, basi tuweze kukutana kwenye next episode. I say niite kijana mashavu mashavu, hadithi zangu ukizipenda ziite heka heka za Khalifa, au sio? Fresh kabisa. Iwapo unatizama kutoka pale kwenye YouTube, hakikisha kwamba una subscribe, unabonyeza alama ya notification button ile ama alama ya kengele, ili muda wote tunaweka taarifa zetu ama tunakuwa live na kwanza kuweza kutaarifiwa, au sio? Kama unatizama kutokea pale kwenye kurasa yetu ya Facebook, hakikisha kwamba unatufuatilia. Kindly follow us. Peace out. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. DURB Radio ndio mpango mzima.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.